Muziki tunaimba tu, ina muda wake inaisha. Tutafanya vitu vyote, lakini sasa sitaki mimi nikifa unikumbuke eti kwa nyimbo yangu. Unikumbuke kwa nyimbo Nataka Kulewa nikapigwa marungu. Tukumbukane kwa vitu vyema, kwa sababu muziki tuutumie kama ilikuwa ni nafasi tu ya kupata upenyo wa kutoka baada ya kutoka. Basi kama mimi nilivyokuwa natamani watu wanishike mkono, kufanya biashara, akaenda kununua kiwanja, akawapa watu kazi wamtengenezee nyumba. Ile ni ajira imetoa, hata kama ilikuwa ya kudumu. Kwa hiyo maana riziki kupitia bajaji imeenda inagawana inagawana gawana. Kiukweli nifarijisha sana, nikasema kama alifanya hilo basi na yeye pia ana kila haki ya kuhakikisha nyumba yake inamaliziwa finishing, imaliziwe kisasa. Na nikamuomba sana, nikamuomba management awepo siku ya leo hapa, pengine hakujua, na tumwambie kama nyumba yake pale alipofanya, tutampongeza sana na tutamalizia finishing ili imalizike kisasa kabisa. Na hii ndio maana ya kupatna na makampuni ambayo wanajali watu, kwa sababu watu wengine pengine ningewaambia bwana, kuna mama fulani nifanya hivi na hivi na hivi, tunaomba tumwezeshe katika hichi. Wangekuwa kampuni ambao hawajali utu, wasingeweza kulifikiria hilo au kulipokea, lakini wamelipokea kwa sababu unapomwezesha mwanamke unamwezesha mama. Na hizi nyumba mara nyingi wanazozitumia ni mama zetu. Sisi tunakuwa kwenye mihangaiko, tunarudi usiku, tunatoka alfajiri. Kuna mama hizo, ina maana hizo nyumba 100 zinazoenda kuwekwa mazingira mazuri, mazingira rangi, kumalizia finishing vizuri, zinafanya mama zetu sisi wanakaa nyumbani comfortable, wanapika vizuri, wanafanya shughuli vizuri, wanatusomesha vizuri na kuhakikisha kama familia inalelewa vizuri. Sababu akina baba sio kama tunalea sana familia. Kutoka alfajiri tunarudi tena usiku, kwa sababu kazi tunaenda kuhangaika mihangaiko ya kutafuta hela. Sasa mama anapobaki pale nyumbani lazima pawe vizuri, na ndio maana tukasema tutahakikisha kama nyumba 100 tunazimalizia vizuri, tunazipa finishing nzuri, umaliziaji, pakwa rangi vizuri, na tunawakabidhi, na utaona nyumba mitaani tofauti tofauti. David yupo? Yeye nitamkaribisha zungumze. Kwa hiyo sisi jambo letu haswa lilikuwa ni hilo, na kuwasisitiza watu waendelee kufuatia mitandao, wafuatilie Wasafi FM, wasikilize Wasafi FM, wasikilize, watazame Wasafi TV na pages za Insinio TZ, pages za Coral Paints, ili waweze kujua unawezaje nyumba yako wewe kupata nafasi ya kumaliziwa finishing kutoka Coral Paints. Sisi tunaita nguvu ya rangi, tunataka watu waone nguvu ya rangi. Hebu karibu sana. Shikamoo. Za siku. Mimi bwana, nadhani kwa tuzungumza kwa huko nje, lakini kwanza nikupongeze sana. Nikupongeze sana. Mimi kupitia page ya Bwana Yasini ya Bongo 5 niliona alikutembelea. Mbona amekutembelea, kiukweli mimi imenipa moyo sana na kunifurahisha sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kupata bahati au akawa na moyo wa kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wengi wetu tulivyo, nishakutana na watu wengi tofauti tofauti, kwa kidogo nilichokuwa nacho nikasema acha tushikane kwa wenyewe, lakini wengi wanakutana disappoint, mtu mwingine anakufanya vitu vingine vya ovyo, lakini mama yangu wewe ulionyesha ni kiasi gani mpambanaji mpaka kufika hatua ile. Sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana. Na mimi baada ya kuona kikweli nikafadhika, nikasema hapana, pale alipoishia mimi kupitia na Coral Paints tutamalizia kwa kufanya finishing, kumaliza kisasa kabisa. Hata kusema chochote labda zungumza nao.
Nasema yani nashukuru sana kwa kweli. Kwa kweli, yani kiukweli kila siku nikikaa nikifikiri kuona Diamond, hata nikiwa naendesha bajaji yangu nikiangalia ile bango la picha pale nafarijika sana, kwa sababu ulinitoa mbali sana kama ulivyokuwa umeona. Nikasema hichi kidogo ulichonipa sio kidogo, ni kikubwa mno, basi acha nipambane nacho.
Nione nitakapofikia. Ni kweli kama uliona, niliona niko kwenye nyumba ya kupanga na mazingira yangu yalikuwa kweli magumu. Basi ikabidi niendelee kujibana na mimi nipate japo leo sehemu yangu niitwe mama mwenye nyumba, hata kama sio nzuri sana, lakini nashukuru wewe ndio umenifanya nionekane leo ni kwa kweli nina furaha kwa kweli, siko kama vile ulivyoniona mwanzo. Ni wewe ndio umesababisha. Yaani naomba Mungu aendelee kupigania na uendelee kuwasaidia na wengine na wengine zaidi ambao unakuta wenye uhitaji, na wale wenye uhitaji pia wakutie moyo, sio ukiwa unampa kitu mtu anakuwa akithamini kile kidogo kidogo ni kikubwa zaidi kikiweka vizuri. Mimi nashukuru sana sana mwanangu sana. Asante.
Na kwa kuenda kumalizia, mimi niwashukuru sana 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 sana, lakini sijajua itatumika njia ipi. Kama tulivyosema mwanzo, pia tungependa tupate waandishi watatu kutoka huku, na ningeomba wasiwe Wasafi Media tafadhali. Hii ofa yahusu watu wa Wasafi Media, ndugu zangu waandishi wengine ambao sijui itatumia taratibu gani, sio mama anataka kuzungumza hapa, anko.
Mheshimiwa Diamond Platnumz, na atanisamea ila nitaleta maswali mawili in one kama hatojali. Swali langu la kwanza, kitu gani kilichomfanya mpaka akavutwa au akaguswa kuwa balozi wa Coral Paint? Na swali la pili pia ni kwamba je, ikiwa kuna watu maalum, tunaongelea watu wenye vitengo maalum, watu wenye uhitaji maalum, wakimhitaji yeye kama balozi kama alivyojitolea kwa Coral Paint, je, atakuwa tayari?
Nashukuru sana. Umesema swali lako la kwanza kwa nini? Kwa sababu kwanza kama nilivyosema bwana, mimi sifanyagi ubalozi na kampuni ambayo ya wasiwasi. Na kampuni yenye uhakika, kampuni ambayo ina viwango bora, kampuni ambayo ulengo wake sio tu kuwauzia watu, ila kupitia bidhaa yake ikabadilishe maisha ya watu. Kupitia bidhaa yake isiwe tu kibiashara, lakini pia iwe na namna ya kuwashika watu. Napozungumzia kubadilisha maisha ya watu, unapochukua nyumba yako na kupaka rangi za Coral Paints, automatically kwako unakuwa kama Ulaya. Nadhani tushatembea katika baadhi ya nyumba hapa hapa, unaingia nyumba unajiuliza hapa niko Tanzania au niko wapi? Mchawi rangi tu, kupangilia madirisha yako rangi, na sio kila rangi inawezekana, ni rangi za Coral Paints tu. Kwa hiyo nikaona kabisa napokuwa balozi na kuambia watu habari nzuri, tafsiri yake ni kwamba sio tu na nadi Coral Paints, ila nabadilisha maisha ya watu kutoka uzamani kwenda usasa na kuhakikisha wanachukua bidhaa iliyokuwa bora. Lakini pia kwa swali lako lingine, mimi siku zote nasema kwa mimi ni mtoto wa Kiafrika ambaye sijafika hapa kwa akili yangu, sijafika hapa kwa uwezo wangu. Nimefikishwa hapa kwa nguvu za watu, kwa baraka za Mwenyezi Mungu na kuwezeshwa na watu. Kwa mimi ni mtu wa watu, na ndio maana yani mtu kama ana jambo lake nikiwa nalo lazima nilifanye. Kwa maana kwa mtu yoyote kama kuna kitu ambacho unaamini naweza kukifanya, ni faraja yangu kuifanya, ndio wajibu wangu kufanya. Kwa sababu muziki tunaimba tu na ina muda wake inaisha. Tutafanya vitu vyote, lakini sasa sitaki mimi nikifa unikumbuke eti kwa nyimbo yangu, unikumbuke kwa nyimbo nataka kulewa nikapigwa marungu. Tukumbukane kwa vitu vyema, kwa sababu muziki tuutumie kama ilikuwa ni nafasi tu ya kupata upenyo wa kutoka baada ya kutoka. Basi kama mimi nilivyokuwa natamani watu wanishike mkono, waniwezeshe, tupeane michongo, ndio na mimi nifanye hivyo, ndio faraja yangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kama kuna jambo tuambizane. Hata bado Mendes yuko, Beka yupo, tunalimaliza hapa hapa.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya pili. Nililipeleta hili swali kwa Mr. Diamond kwa sababu mimi nilikuwa nina shida na Mr. Diamond, na nashukuru sana kwa kuwa leo nimefanikiwa kumpata, na hii ilikuwa ni nia yangu ya kwanza.
Tangu nimeanza kumjua na nilimtafuta tangu akiwa Sinza. Nashukuru leo nimekupata Madale. Mr. Diamond, naitwa Happiness John Bosco Shayo. Mimi ni binti mwenye miaka 21. Taaluma yangu ni kuandaa proposal za vipindi vya medias, lakini nimebezi sana upande wa watu wenye uhitaji. Nina vipindi viwili ambavyo nilikuwa ninaomba kama hutojali japo kimoja kiweze kufikishwa katika jamii. Kati ya hii Tanzania Disabled Talent au Isikie Sauti Yangu. Isikie Sauti Yangu imebeba jamii nzima kwa ujumla. Tanzania Disabled Talent imebeba walemavu, kwa sababu ninaamini hata yule aliye barabarani anaombaomba ana kipaji chake maalum ambacho kikifika katika jamii hutomkuta tena barabarani akiomba. Wapo ambao wapo vitandani, wapo ndani wanafungiwa, lakini wanaweza kufanya mengi makuu, ila ni kwa sababu tu hawajaguswa mkono, hawawezi kulifanya hilo. Mimi niliguswa sana sana na sana na sana, nikasema sisi pia tuna vipaji ila tunashindwa kuguswa mkono. Lakini nikianzisha Tanzania Disabled Talent, wapo, hata kama kwa kuwafata tutawafata, ila wapo kama alivyojitokeza mama yangu pale na akasaidiwa na akaweza kuonesha kipaji chake kimemuingizia kipato gani. Mr. Nasib Diamond, mimi naomba kama Happiness, hili ni ombi langu la kwanza na ilikuwa ndoto yangu kubwa sana na kuomba.
Mimi nashukuru sana, lakini pia napenda pia napata mawazo tofauti kama hayo. Kunapokuwa kuna mawazo tofauti yanakuwa ni mazuri zaidi. Uzuri niko na mkurugenzi wa vipindi upande wa radio Bwana Neli. Nafikiri tutazungumza linki naye, na baada hapo pia kama ulivyozungumza utamuelezea kiundani na muone mnaweza mkaweka vipi. Kwa namna alivyozungumza inaonekana kitu ambacho kinatija, na sidhani kama watu washawahi kuwashika upande huo. Wanaonekanaga wao wenye talent ni watu wengine. Kama ya disable ni kitu kizuri, kwa sababu naamini kuna watu wana vipaji kwenye upande huo, na naamini kama kwa nafasi ndogo tuliokuwa nao tunaweza tukafanya vikaonekana vipaji vyao na kutengeneza ajira zao, kujiajiri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.